Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Kisutu nchini Tanzania imeshindwa kuendelea kusikiliza kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Ni baada ya mmoja wa washtakiwa katika kesi hiyo Dr. Vincent Mashinji kushindwa kufika mahakamani hapo kusikiliza kesi hiyo. Dr. Mashinji ameshindwa kufika mahakamani hapo kwa sababu anahudhuria kesi yake nyingine iliyopo mahakama ya Hakimu Mkazi Songea. Profesa Safari amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba kuwa Dr. Mashinji alileta wito wa kuitwa mahakamani kuhudhuria kesi yake ya jinai namba 9/2017 iliyopo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Songea. Katika hatua nyingine, Profesa Safari wamewasilisha maombi mawili ya kuombea wateja wake wawili ambao ni Ester Matiko na Dr. Mashinji kuhudhuria mikutano ya nje ya nchi. Katika ombi la kwanza, Matiko anatakiwa kuhudhuria mkutano huko Kigali nchini Rwanda unaoanza Septemba 25 hadi 28 mwaka 2019. Matiko pia ana mwaliko mwingine wa mkutano kutoka nchini Ubelgiji ambapo unatarajia kuanza Oktoba 13 hadi 18 mwaka 2019. Kwa upande wa Dr. Mashinji, yeye anatarajiwa kwenda nchini Uingereza kuhudhuria mkutano unaotarajiwa kufanyika Septemba 26 hadi Oktoba 6. Hivyo tunaomba kesi hiyo iahirishwe hadi Oktoba 7 na 8 mwaka huu, alisema Profesa Safari.
Subscribe MCL Digital.